Wakati mwingine wengine wanasema huyu anafanya kama comedy, lakini imetokea. Wakati mwingine watu wanajiuliza kweli huyu ni mchungaji au mlevi, unaona? Kwa hiyo nasikia vibaya sana wakati mwingine. Kwangu hamna tabu, naona amani tu. Na wengine walisema huyu ni mlevi, angalia anavyozungumza. Ukiwa mfupi kama mimi anasema mwanamume gani mfupi?
Uh-oh.
Nilitaka watu wangesema
Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. It's story time. Siku ya leo kabambe sana, tumeweza kupata mgeni kutoka mbali sana. Kama kawaida yetu, huwa tunawaletea yale ambayo yanatendeka hapa Las Vegas na dunia yote mzima. Mbele ya mic ni Jack, Mr. Keep Forward. Niko na Heritier Masabo nyuma ya kamera. Tumepata mgeni, tunaye Papa. Habari ya saizi?
nzuri sana.
Kama mnavyomuona, sio tena mtu wa kuweza kutambulisha. Ushaona sura hiyo tayari, hata kwenye ma highlight ushagundua kwamba mchungaji ametinga kwenye No Parking TV. Mkono wangu wa kulia niko na mchungaji mwingine. Habari ya saizi?
Salama.
Shukrani sana kuweza kuitikia wito wetu. Ngoja tuende tujitambulishe. Labda papa, wale ambao kwa mara ya kwanza wanaona sura hii kwenye No Parking TV, labda majina.
Asante sana. Naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Niliacha kazi kwa hiari, nilistaafu bado miaka 5 ya kufanya kazi usharika, sisi tunaita usharika wa Wazo Hill, jimbo la Kaskazini au Kinondoni. Ndio mimi naitwa mchungaji Hananja, Richard Hananja.
Asante sana. AKA yako bado sijaisikia.
Naitwa Rich Billionaire. Rich Billionaire.
Anaitwa Rich Billionaire. Kwa nini Rich Billionaire?
Kwa sababu lazima tukubali kwamba Mungu ametutunza, Mungu ametubariki.
Okay.
Utajiri sio fedha tu, utajiri hata afya.
Okay.
Nasoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Na yule waraka una sura moja tu. Unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Okay.
Nikisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe maskini utajiri. Biblia inatangaza utajiri. Utajiri sio dhambi, dhambi kupenda fedha. Kuwa na fedha sio dhambi.
Okay. Aha.
Kupenda fedha, uko tayari kuua ili upate fedha.
Kupenda fedha. Okay.
Uko tayari kufanya ushirikina ili upate fedha, hiyo ndio dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kuondoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wakishimana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kuitanguliza fedha mbele kuliko jambo lolote, hiyo ndiyo dhambi.
Dhambi. Shukrani sana, huyo ndo Rich Billionaire, tajiri wa afya. Kama uliosikia, mistari ipo, mistari ipo kabisa. Unao wa kulia, labda tujitambulishe wale ambao kwa mara wewe sio mgeni kwa No Parking TV, lakini just in case kuna mtu ambaye ndo amefungua YouTube channel yake, nataka kujua wewe ni nani. Karibu.
Najua wengi mnanijua, ni Pastor Garson from Vegas. Mimi ndo mwenyeji hapa Vegas, mnajua hilo, na sio mara yangu ya kwanza. Na najua mimi ndo mwenyeji wa mzee hapo. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana kuweza kujitambulisha, nashukuru sana papa. Nadhani kwa haraka haraka sio mara ya kwanza kuja Las Vegas. Unapokuja Las Vegas nini kinakuwa kimeendelea? Unakuja Vegas kwa mission gani?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba mimi mchungaji na sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na watu wanaotumia drug, dawa za kulevya.
Okay.
Lakini pia natunza taasisi 18 nyingine ya mental health, ya afya ya akili.
Okay.
Yote natunza. Kwa hiyo ninapokuja Las Vegas ninakuja kwa ajili ya mwaliko wa mchungaji rafiki yangu mchungaji Gaston.
Okay.
Ndio.
Ananialika kwa ajili ya kazi ya Injili tu, kuhubiri Injili, kupeleka habari njema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Gasto, lakini pia kwa kanisa la Agape Family.
Sawa sawa.
Wananikaribisha kuja Las Vegas kwa upendo mkubwa.
Shukrani sana kabisa, tunashukuru sana. Kumbe anapokuja huku anakuja kwenye mwaliko maalum wa kwako. Ulikiona kitu gani katika maisha ya mchungaji? Umelenga nini ndani yake ambayo unataka aweze kuleta hapa Las Vegas?
Kwa mchungaji tumelenga ni baraka, maana ni mpako mafuta wa Bwana.
Okay. Ndio.
Anapokanyaga sehemu lazima Mungu analeta ujumbe. Ndio maana tumemlenga zaidi na Mungu akatupa kibali, ni muda wa Bwana.
Sawa sawa.
Ndio maana tena akaja kwa mara ya pili.
Kwa hiyo sio business ya kawaida, sio business labda ya kuuza manguo, sio business ya kufanya sijui siasa, bali ni kuweza kuitangaza Injili. Asante sana. Lakini ninapozungumzia, tunapoangalia mambo ya kidini zaidi, swali langu linakuja kwamba siku hizi kweli mnajitahidi kuweza kuhubiri Injili, lakini ninapoangalia mapokeo ya neno la Mungu, sijui labda niseme kizazi hiki ni kama yanadunda kwenye mgongo wa bata. Kweli mnahubiri, lakini watu ni kama hawapokei, na wanapokuwa hata wale ambao wanakuwa wamepokea, siku mbili tu tayari wamerudi katika matope. Wachungaji mnafeli wapi?
Sisi kazi hii ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Sisi kazi yetu ni kama mkulima, kazi yetu kupanda mbegu. Habari ya kubadilisha maisha ni kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata Yesu aliwaacha watu bado hawajaokoka, alienda mbinguni wengine hawajaokoka.
Aha.
Sababu injili sio lazima, injili ni hiari.
Na Yesu alikuwa hapa duniani na akawacha.
Na alikuwepo duniani, akawaacha wengine wagonjwa hawakupona, wengine aliwaacha hawajaokoka, lakini ameenda mbinguni.
I see.
Walikataa kwa hiari. Ni jambo la hiari hili.
Sawa sawa.
Mtu aamue kwa hiari. Sisi ni wapanzi. Kazi yetu kupanda mbegu tu. Mtu akikubali itaota, akikataa imeanguka kwenye mwamba rock, basi. Na Yesu anasema hivyo, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 na kuendelea. Anasema iweni wapole kama hua na busara kama nyoka. Unajua nyoka akikuuma hangojei matokeo, anaminya sumu anaondoka.
Anaondoka.
Umekatwa mguu, umelazwa, haimuhusu. Yeye ameminya sumu. Sisi kazi yetu kupeleka ujumbe.
Sawa sawa.
Hatuna ujumbe wa ugomvi. Injili ni ya amani.
Sawa sawa.
Mtu aamue kwa hiari yake apokee, ili siku ya mwisho asiseme sijawahi kuambiwa. Sisi tunajitoa lawama, huyu mwenye masikio na asikie Roho anavyosema. Na tunaamini watu wengi wanabadilika. Mabadiliko ni mchakato. Ndio maana Petro yuko na Yesu bado anatoa upanga anamkata mtu sikio. Ni safari ya mchakato, ni process, sio jambo la siku moja. Kwa hiyo sisi hatuchoki, tunafuliza kusema. Biblia inasema fulizeni kusema. Fulizeni kusema. Neno la Mungu kama nyundo. Kwenye Yeremia sura ya 23 inasema nyundo wakati mwingine inapiga jiwe mara moja inavunjika, mawe mengine unapiga hata mara 10.
Hata mara 10.
Ndio linavunjika. Tunaendelea kupiga tu nyundo.
Aha.
Tunatoa dozi. Kanisa ni hospitali. Mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, sisi manesi. Tunatoa dawa. Watu wanywe wapone, wafiche wasipone. Wana hiari ya kunywa dawa, wana hiari ya kutokunywa dawa. Ukipewa dawa hospitali hawakufuatilii nyumbani. Una hiari kunywa upone, utaki acha ufe, unaona. Haji daktari nyumbani akwambia umekunywa dawa leo au hujanywa. Umeshapewa tayari. Kwa hiyo kazi ya mabadiliko sio ya kwetu.
Okay.
Sisi kazi yetu kupanda mbegu tu. Hatutaacha kupanda.
I see. Shukrani sana kabisa, umeweza kunijibu ipasavyo. Kazi yenu ni kupanda tu, Bwana wa mavuno. Labda unanyongeza au amejibu yote? Sababu nimesema wachungaji na wewe tayari unakuwa umehusika moja kwa moja.
Nyongeza tu, niongeze kitu kimoja. Amesema yote lakini ongeza kidogo tu. Unajua sisi kazi yetu ni hatuforce.
Okay.
Unajua naenda kufanya assignment ambayo tayari ipo. Maamuzi ni nani? Ni anayepokea.
Okay.
Si ndio hivyo? Sasa mimi nikikuhubiria injili yangu, umefanya gharama zangu, nimekuhubiria. Kazi yangu mimi nimemaliza. Unajua kugeuza kila mtu na akubaliane na hoja yako. Kuna wengine watakupinga, kuna wengine watasubiri. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema, huyu si mwana wa Mungu. Huyu hatumjui huyu. Hiyo ni lazima.
Asante sana kabisa kwa mchango umeweza kutolea. Lakini Lakini mchungaji, nimesikia hata kwenye klipi zako nyingi unaongea na kutoa mistari kwenye Bible kabisa, ni kama umeikariri. Ili kuchukua muda gani hadi uweze kuwa na ubora wa kuweza kusema kila neno na sema mstari na inasemaje?
Sasa kila mtu Mungu amempa karama yake.
Sawa sawa.
Wewe karama yako hapa kurekodi, mimi siwezi hiyo. Mchungaji Gaston nimemsikia anaimba sana, mimi siwezi.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa dhaifu hapa ninaweza hapa, ili tuujenge mwili wa Kristo. Mimi dhaifu wa kuandika, dhaifu pia wa kusoma Biblia. Ukiniambia fungua kitabu cha Danieli ninahangaika sikioni haraka. Dhaifu wa kuhubiri na kusoma. Hata hapa ukiniambia tafuta Amosi nitachukua muda mrefu sana.
I say.
Ninaweza kusoma na kushika saa ile ile basi. Ndio maana naogopa kufungua, sitapaona.
Sawa sawa.
Nikifungua sehemu moja nikirudi ya pili nimepotea. Kwa hiyo ninanyonya hiyo, ninasoma, ninainyonya, nimesoma shule ya msingi hivyo, nimesoma chuo hivyo kwamba nakariri tu.
Sawa
Na ninaweza nikakata miezi miwili sijasoma Bible. Ila nikitaka kwenda kuhubiri ile mistari ya kusapoti somo ndio naisoma muda ule, hata usiku inaishika. Kama ile mingine nilosoma jana nilisoma asubuhi. Naisoma asubuhi, jioni naishika naisema. Lakini kwenye kuandika mimi dhaifu, kwenye kuhubiri na kusoma mimi dhaifu, kwenye kuimba mimi dhaifu. Ndio maana kanisani tunahitajiana wengi. Wa kupiga picha mimi dhaifu, siwezi hata kushika kamera.
sawa kabisa. Mhm.
Na kutamani wewe uwepo kiwe kiungo cha kusonga mbele. Kwa hiyo kila mmoja ana karama yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Gaston anaimba sana, namsikia, mimi siwezi. Anahamasisha watu kuja kanisani, mimi wakati mwingine nashindwa. Ukinipa kanisa huku kuanzisha, huku kanisa kuanzisha kazi kweli, watu wako busy.
Sana.
Wakati mwingine katika nchi nyingine watu wanaenda kanisani kwa sababu hawana kazi za busy sana. Huku kazi, kila mtu ni kazi. Huwezi kuona shamba, huwezi kuona anafugwa ng'ombe, sijui maziwa yanatoka wapi. Ni mfukoni tu, maisha mkononi, mfukoni, mpaka uwe na pesa.
Mhm.
Sasa unakuta kama mchungaji huko anaendesha kanisa, Mungu atukuzwe.
Kabisa.
Mimi nakuta pengine siwezi, unajua.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu Mungu amempa karama yake alivyozaliwa. Na ukitumia karama yako unafanikiwa kwenye kujenga mwili wa Yesu, lakini kwenye maisha yako. Baki kwenye sehemu yako. Shida yetu ni kutaka kufanya kitu cha mtu mwingine. Baki kwenye nafasi yako.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ni kipaji ambacho labda Mwenyezi Mungu alichokupatia.
Ndio.
Ni lini uligundua kwamba una hicho kipaji?
Wakati mwingine unaweza usigundue unafanya kama jambo la kawaida mpaka watu wakuambie.
Okay.
Wale wanaotazama ndio wanakuambia.
Mhm.
Ukijigundua kwamba mimi nina kipaji unaweza kutengeneza kujisifu.
Ah, okay.
Mpaka watu wakuambie, na wakati mwingine mwenyewe huoni. Hata mimi ninavyosema mistari sioni kama nafanya jambo kubwa sana. Ila wale wanaoniambia sasa, wakiniona kama hivi mchungaji Gaston ananipongeza, ananitia moyo, endelea, unaona.
Mhm.
Wakati mwingine vipawa vinakufa kwa ajili ya vipaji vinakufa, hakuna watu wa kutia moyo.
Sawa sawa.
Wanavunja moyo. Sasa nikija kama hivyo ukiniuliza mchungaji Gaston akiniambia, basi naona kumbe Mungu amenificha kwenye mistari, kwenye udhaifu wangu wa kusoma, udhaifu wangu wa kuandika, ameniweka kwenye kukariri.
Okay. Kutia moyo.
Nilikuwa sijajua kama nina kipaji, nilikuwa najua jambo la kawaida tu. Wale waliona Mungu amewatumia kuniambia tunakuombea, songa mbele.
Safi sana. Safi sana. Safi sana kabisa. Labda hapo hapo unapozungumzia kuwapongeza mapasta wa huko Marekani, tutaka tujue utofauti wa mapokeo wa Kristo wa nyumbani ambao unatoka na ulioyakuta hapa. Mapokeo ya neno la Mungu watu wa nyumbani wanayapokea na huku Marekani wanavyopokea, utofauti upo au ni vile vile tu?
Unajua wakati mwingine ndio maana tunamshukuru Mungu kina mchungaji Gaston na wachungaji wengine wakitualika kuja ili kupata fact, ukweli ujue wa mambo.
Okay. Sawa sawa.
Nyumbani tulipata taarifa hasa Las Vegas hakuna kanisa.
Mhm.
Wakati ni sincere, unajua kwamba ni nchi ya hii ya kama vile ya dhambi.
Yes, sincere. Ya dhambi kabisa.
Hata wakati nakuja huku watu wanasema unaenda kwenye jiji utapotea huko, jiji la dhambi.
Ah,
Nilipokuja kwa mara ya kwanza nililia machozi, nilimshukuru Mungu sana. Nikakuta watu wanamwabudu Mungu, vijana wachungaji, vijana waimbaji wapo kanisani wengi.
I see. Okay.
Nikamtukuza Mungu sana.
Okay.
Kwa mazingira haya ya huku ya kazi, ya maisha ya kazi, na ukiwakuta watu kanisani unaweza kuona upokeaji wao ni mkubwa sana.
Mkubwa
Na kwa sababu huku wengi hawalipwi mshahara, unajua.
Ni kweli.
Wachungaji wanafanya kazi ya Mungu kwanza, hapo wanafanya kazi zao.
Sawa sawa.
Ni mbio, ni mchaka mchaka. Kwa hiyo huku watu wanapokea sana. Lakini pia utakuta kwenye mitandao pia wanaomba kila wakati. Mimi mpaka waga nachoka, unajua akiniambia mkufundisha, yani ninachoka, si wanalala saa ngapi? Huku hata sijui muda wanaolala. Mnakaa mpaka saa 5, saa 6 wanaongea tu mambo ya Mungu. Sijui wanalala saa ngapi Marekani. Mimi sielewi, sijaona hivyo unajua. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokea huku, wanapokea zaidi sana, lakini katika mazingira tofauti na nyumbani. Huku muda mwingi wapo kwenye mitandao, wapo na habari ya Mungu. Lakini pia kanisani wanakaa muda mrefu. Watu walitudanganya kanisani wanakaa mbio mbio, sio kweli. Kuna baadhi ya makanisa, lakini makanisa ya kwetu haya hawa wanakaa muda mrefu sana, na mpaka wanakula na chakula mpaka usiku, mpaka wanafukuzwa, ondokeni basi, no.
Wanakaa kabisa,
Ni tukavunja hizo taarifa mbaya sio za kweli.
sio za kweli.
Watu wanamshukuru Mungu. Mahali popote nilipoenda nilikuta watu wanamtukuza Mungu, wanaimba mpaka unalia.
Watu wanamtukuza Mungu kabisa. Okay.
Vijana wanaimba. Juzi hapo tuliona wametoka state nyingine, wanakuja wanaimba kwa amani. Wako na nidhamu, ile discipline kabisa kubwa kanisani. Kwa hiyo wakati mwingine wenyewe wakiwa huku Marekani wale wachungaji hawaoni kazi wanayofanya. Na hiyo ni Mungu anaruhusu hivyo, wasijisifu.
Wasijisifu.
Lakini wanafanya kazi kubwa sana.
Kazi ya ziada.
Mimi naokuja huku mara nyingi ninajifunza sana. Kwa vijana wadogo wachungaji najifunza sana. Sana. Nimefuta zile habari mbaya kwamba huku hakuna kanisa huku. Mtu mmoja alisema huko mnakokwenda Marekani kina Hananja mnaenda kupewa hela tu. Huko kanisa limezama. Kanisa limezama liko wapi?
Okay.
Huko wanataka haraka haraka muondoke.
Muondoke.
Sio kweli. Mimi mpaka waga nachoka kanisani kule. Mbona bado wanaendelea tu? Ninachoka mimi popote ninapoenda ujue.
Ya, kwa kweli ukiangalia maisha ya kama ulivyozungumza, hawalipwi, inabidi kwanza waende wafanye kazi, tena waje tena wahubiri kanisani, bado mitandaoni, muda wa kufanya kazi unakuwa kama haupo. Ase poleni sana nyinyi ambao mnafanya shughuli hizo, Mchungaji Gaston, kazi ambayo mnaifanya inaonekana, watu wako wanaiona.
Asante.
Kwa hiyo pokea hizo pongezi.
Asante. Asante.
Lakini mchungaji, ukiangalia kuna tutaka utupatie, tuna maswali tu machache ambayo tunataka tuwe clear kwa hayo kuhusu pesa ambazo huwa tunazitoa kanisani. Hii ni michango, sadaka, changizo. Hii pesa tutaka tujue, kwa sababu tunavyojua ni kwamba cha kumi tunasikia kwamba ni mshahara wa wachungaji, lakini ukiangalia kabisa kiundani, wachungaji wanaenda kufanya kazi na ile cha kumi itakiwa ndio iwalipe, wakae waandae neno la Mungu. Sasa waumini siku hizi wanakuwa na wakati mgumu wa utoaji, watowe na wakati mchungaji anatumika, muda wa kwenda kutembelea Wakristo kwenye nyumba hana. Ile pesa ile ni huwa ni ya kulipa mchungaji. Tunaongelea hapa Marekani, mchungaji au ni michango ya kujenga majengo, kulipa bili za kanisa, au ni pesa ya kusaidia mayatima na wajane. Hiyo pesa ambayo watu wanatoa huku Marekani ni ya kazi gani?
Sasa kwa habari ya fedha na sadaka, kibibilia sadaka ilikuwa kwa ajili ya watumishi kweli, wachungaji.
Ndio mishahara yao.
Mishahara yao watulie wafanye kazi ya Mungu.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu ya mfumo, wakati mwingine kila kanisa lina mfumo wake na maisha yamebadilika sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine inabidi mchungaji akafanye kazi. Na uchungaji ni huduma huyu. Ndani yako lazima kuwe na huduma. Kuna uchungaji wa taaluma unasomea, kuna uchungaji wa huduma. Wengine ni kwa ajili ya taaluma tu kama kazi ya kawaida, kama professional kazi ya kawaida tu. Lakini wengine ndani yao kuna huduma.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kanisa kama bado changa haliwezi kumlipa mchungaji.
Sawa sawa.
Lakini kadri linavyoendelea kuna wakati Mungu atalibariki kanisa hilo linaweza kumtunza mchungaji wao. Kwa hiyo mchungaji hasubiri mpaka alipwe kwanza mshahara, anafanya kazi zake, analitengeneza hilo kanisa changa lisogee hatua kwa hatua ili yeye aweze kulipwa.
Okay.
Ukumbuke kwamba hata wale wanaokuja kanisani wengine wanapata hela ndogo sana. Lakini wanakuja kanisani mishahara yao midogo sana, wanafanya kazi ngumu wengine, lakini wanakuja kanisani wanatoa sadaka. Kwa Kwa hiyo kwa ajili ya safari na au mchakato wa kufika huko kulipana sadaka, kwa hiyo mchungaji lazima afanye kazi. Baadaye pole pole kanisa likistawi, likifanikiwa, atalipwa mshahara. Lakini Mungu anawatunza wachungaji hata usipowalipa mshahara. Wakati mwingine kunakuwa na maneno juu ya fedha zinaenda wapi. Kibiblia sadaka inaungua, hutakiwi kuiona. Ukishaitoa ni ya Mungu. Anaandika kwenye
Hutaki kuifuatilia imeenda kufanya nini?
ni ya Mungu.
Okay.
Anaandika kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa 2, naitaka sadaka yangu. Ikiwa mfukoni mwako ni ya kwako. Ya tiketi ya ndege ikiwa mfukoni kwako. Ya kutoa kwenye harusi. Ikisha kuingia kwenye kikapu ni ya Mungu, ndio maana inaombewa.
Ya kwako hiyo.
Haiombei hela mfukoni mwako. Hatuombei hela iko kwenye mfuko wako au kwenye wallet yako, hatuombei. Ikishaingia kwenye kikapu ni ya Mungu, tunaiombea, tunaitamkia maneno hela. Kwa mara ya kwanza hela inaombewa. Wewe ushaona hela inaombewa? Inaombewa mpaka iwe kwenye kikapu mle.
Kwenye kikapu.
Kwa hiyo ikishaingia mle ni ya Mungu. Sasa ni mfumo gani kanisa limeweka namna ya kutumia hiyo? Ni mifumo ya makanisa mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini kwa msingi wachungaji hao walitakiwa watulie. Hizi kazi nyingine wafanye kwa hiari. Ukisoma kwa Nabii Nehemia kule sura ya 13 mstari wa 10, walipoacha kutoa cha kumi, wachungaji wakarudi kwenye kazi zao za kawaida. Nabii Nehemia anawakemea mashehe. Mashehe ni wazee wa kanisa kibiblia, kwamba wamekosea.
Okay.
Ilibidi watoe cha kumi, wale warudi watumishi wa Mungu. Ndio maana kwenye Malaki sura ya 3 anasema leteni zaka kamili ili kiwepo chakula, mchungaji asitangetange, asihangaike atapataje kuishi, unaona, ili atulie, atafakari kuwaombea watu, moto usizimike kwenye madhabahu.
Okay. Okay.
Kulikuwa na sadaka inaitwa kodi ya Bwana, Kutoka sura ya 30 mstari wa 11 mpaka wa 16.
Wow. Shikeni maandiko, shikeni mistari hiyo, shikeni mistari hiyo.
Kutoka 30 11 16. Kila Myahudi aliyefikisha miaka 20 alitoa sadaka iliitwa kodi ya Bwana, kwa ajili ya kununulia vyombo vya madhabahu, maiki, safari za wanakwaya, wajane, mambo mbalimbali ujue.
Kodi ya Bwana. Sawa sawa.
Kwa hiyo pole pole watu watafundishwa, watafika viwango hivyo. Wakati mwingine ni ukosefu wa mafundisho, wakati mwingine ni ubishi tu wa watu. Kina Anania na Safira bado wapo.
Aha.
Wajukuu zao wapo mpaka leo, kina Anania na Safira. Wajukuu wa Kaini bado wapo.
Okay.
Hata kama wanaelewa hawataki.
Hawataki.
Kuna aina mbili: mfumo, kanisa changa, jambo la pili. Jambo la tatu, Anania na Safira, kina Kaini bado wapo. Hata ubiri mbingu ishuke, hela anayo atoi. Utoaji ni karama, utoaji ni kipawa. Kuna watu makanisani mpaka wanakuwa na madeni kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni kipawa. Rumi sura ya 12 mstari wa 8, kipawa cha ukarimu. Kukirimu kwa moyo mweupe. Ukishatoa wala ufikiri, unafurahia kutoa.
Unafurahia.
Unatamani watu wakuambie toa sasa hivi. Mchungaji akisema leo msitoe sadaka unalia huyu.
Wow.
Nendeni na hela zenu unalia, unaona laana. Kwa hiyo shule na fees, ndoa na mahali, kanisa na sadaka.
Ulianza kusema?
Shule na ada, ndoa na mahari, ndege na
Kanisa na
Kanisa Aha.
tiketi, kanisa na sadaka.
Sadaka. Sadaka. Hiyo imetoka hiyo. Asante sana kabisa. Labda nimuombe mchungaji, una elimu gani kuhusiana na watu waendelee kutoa sadaka na cha kumi na wakati mnatumika?
Najua mchungaji ameongea pointi nzuri na ameeleza vizuri. Kutumika kwetu sio kwamba tunatumika tunapenda. Si tuko Marekani,
Sana.
Ndio.
tunatumika na wazungu.
Ndio.
Kwa nini wazungu hawatumiki?
Unatumika.
Wanatumika. Kwa nini mbona wanawalipa mshahara? Na wazungu wanatumika kama sisi. Na kwa nini sisi hatulipwi? Ndio maana mchungaji amesema kuna mifumo.
Okay.
Kama kanisa ni changa, na ikiwa ni changa ni lazima ienende kwa uchanga.
Pesa ambazo huwaga wanatoa cha kumi mnafanya nazo nini kwa wakati kanisa bado ni changa?
Mfumo wa Marekani na Afrika ni tofauti ujue.
Ndio, ndio.
Wewe ni wa hapa, unajua hilo.
Ndio.
Sasa mfano wanatoa cha kumi, eh? Mna nyumba ya watu, eh? Hatukuja Afrika na nyumba kichwani. Kuna electricity hatukuja nayo sisi. Tuna wifi hatukuja nayo sisi. Kuna insurance hatukuja nayo sisi. Sasa msipotoa ile cha kumi, sisi tunalipa nyumba ya watu na nini? Kanisa na nini?
Okay.
Lazima tulipe.
Huoni kama mnakosea mnapolipa hiyo pesa na wakati ni mishahara yenu?
Sasa nikichukua ile, yani sasa tunafunga kanisa. Kwa sababu nikikwambia kwamba Muda huu hii cha 10 ni ya kwangu.
Sasa
Jackson, toa hela nyingine tulipe kanisa, unaitoa sema mchungaji vya kwenu.
Mimi nishatoa.
Aha. So ni haki yetu lakini.
Ni haki yenu.
Yes.
Asante sana kwa nadhani swala la utoaji umeweza kusikia ya kwamba sasa rudiliemo. Tuna maswali bado ni mengi ambayo tumeweza kuandaa kwa ajili ya kumuuliza mchungaji. Kuna watu ambao walitaka kuuliza kuhusiana na style yako ya kuhubiri. Ni kama ni mpya. Unahubiri, watu hawalali, watu wanacheka, watu wanafurahia. Ni style ambayo uliichagua kwa sababu labda kuna wengine wanahubiri, mahubiri hayaingii, lakini ukaamua kuhubiri, watu wanacheka, watu wanakuwa kama ni style ambayo wewe umebuni au ilikujaje?
Kwanza nimalizie ile ya sadaka kidogo.
Sawa sawa.
Watu wanasema Mtume Paulo kule Korinto alishona mahema.
Alishona mahema.
Akafanya kazi za kwake kwanza. Halafu ndio hakudai sadaka. Kulikuwa na sababu kwamba wale watu walikuwa hawana Mungu.
Kulikuwa sababu.
Mtu kama hana Mungu ana miungu yao, atatoa kwenye miungu yao. Wewe ukumbuke wakati mwingine bajeti ya nywele ni kubwa kuliko sadaka wewe.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Bajeti ya nywele kusuka ni kuliko sadaka wewe.
Watu wote wanatoa $1, $1 tunaziona.
Bajeti huku kwenu pengine dola 200, 300 kusuka nywele. Nilienda kunyoa nywele mahali mimi dola 70, nilisikitika sana kwa mara ya kwanza. Wakati nyumbani 1500. Hiyo sasa kama Mungu kama sio wa kwanza, Mungu hutoi sadaka.
Kama laki ngapi hizi? Kweli.
Nini cha kwanza kwako?
Kweli kabisa.
Sasa hii ya staili yangu ya kuhubiri hii nakuta imenitokea tu.
Aha.
Wakati mwingine wengine wanasema wewe anafanya kama comedy, lakini imetokea. Wakati mwingine watu wanajiuliza kweli huyu ni mchungaji au mlevi, unaona? Wanataka kuona mtu anayefoka na watisha. Ni kila mtu na staili yake. Na Biblia imesema injili itahubiriwa hata kama kwa fitina.
Yes.
Kwa njia yoyote hata ya maigizo, sio kwamba napenda sana watu wacheke, lakini inatokea.
Wakati mwingine watu wanapocheka, kwa njia yoyote ya mtandao injili itahubiriwa.
Mimi hii ndio nimejikuta tu. Wakati mwingine watu wanapocheka, sio kwamba napenda sana watu wacheke, lakini inatokea. Badala ya watu wakati mwingine wanasema tumecheka sana leo. Kwa hiyo nasikia vibaya sana wakati mwingine.
Uh-oh.
Nilitaka watu wangesema wameumia sana, lakini wameenjoy. Wameenjoy vipi? Lakini kila nikijitahidi sasa kuongea unakuta naweza nikaharibu zaidi. Maana nitasema sasa leo naenda na wakamia niwaseme kwa nguvu ndio naharibu. Ninarudi kule kule kwenye injili ya furaha.
Aha.
Zaburi ya 100 mstari wa 2, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Zaburi ya 51 mstari wa 12. Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Watu wanapookoka wanakuwa watu wa furaha.
Okay.
Anaandika furahini katika Bwana siku zote, anasema furahini. Sasa hatuendi kugombana nao. Tunataka watu wanaenda mbinguni wenye furaha. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine mimi imenitokea hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Anayehubiri kwa kuwafokea sawa. Ndivyo Mungu karama aliyompa, maana kemea, karipia, fundisha, vyote Biblia imeruhusu.
Niruhusu.
Sasa wakati mwingine huwezi kumfundisha mtu kwa kumkemea huyu.
Okay.
Hata mwalimu anayefundisha kwa kukemea wanafunzi hawaelewi.
Hawaelewi.
Kuna kipindi cha kukemea, kuna kipindi cha kufurahi pamoja, kuna kipindi cha kufundisha, kuna kipindi cha kukaripia. Kwa hiyo vipindi hivyo vipo vyote. Kwa hiyo mimi wakati mwingine watu wakisema wewe unatuchekesha sana, napata taabu sana wakati mwingine. Sio kwamba naifurahia sana, lakini bahati nzuri hawasemi kwamba umetutukana.
Ah. Sawa sawa.
Kama sijapeleka tusi, nimepeleka injili ya furaha.
Aha.
Kwangu hamna taabu, naona amani tu. Na wengine walisema huyu ni mlevi, angalia anavyozungumza, sikiliza sauti yake alivyo.
Aha.
Mmoja nilienda UK akauliza, hivi kweli huyu ni mchungaji? Akamuuliza mwenziwe. Akasema njoo kwenye ibada zake ndio utajua mchungaji.
Wanapokuwa wanasema hivyo ina kuaffect au unaichukuliaje? Wanaposema mlevi
Duniani kuna positive na negative. Watu lazima watakujadili kwenye mambo mawili. Hata hapa unaponiuliza maswali, kuna watu watatoa comment watasema unauliza vibaya. Yaani kuna watu wako hivyo juu.
kabisa.
Wao ni wakukosoa kwenye maisha. Hilo ni anguko kubwa.
Sawa sawa.
Kuna mambo matano yanaonyesha mwanadamu ameanguka kwenye safari yake ya maisha. Mojawapo ni kukosoa kila jambo.
Sawa sawa.
Hana jambo zuri kwenye maisha. Huyo anaanguko tayari. Wapo watu wa namna hiyo. Hata ukicheka anasema unacheka sana, ukinyamaza umenuna. Yaani vile vyote utakavyofanya ni mbaya. Ukiwa mrefu anasema mrefu sana, ukiwa mfupi kama mimi anasema mwanamume gani mfupi. Yaani huyo huyo ameumbwa hivyo, ni wa kukosoa kila jambo, ni malezi. Ameharibikiwa kwenye malezi. Alisikia wazazi wakisema watu. Kwa hiyo amerithi hiyo hali. Baada ya watu kurithi mali, yeye anarithi Ukorofi ujue. Kwa hiyo hiyo mimi hainipagi shida hiyo. Huwezi kushangiliwa na watu wote duniani.
Watu wote kweli.
Na wao wana haki ya kunikosoa pia. Ni haki yao. Wao nawaita sio wakosoaji, wala siwaiti maadui. Sifanyi maombi ya kuombea maadui, nawaita wachambuzi. Wachambuzi wa maisha yangu wewe.
Wachambuzi wanachambua, okay.
Aha. Mwingine anakuangalia anasema mguu wako mwembamba, wala hawezi kufanya kuwa mnene. Mchambuzi tu.
Anachambua. Lakini nikiangalia tulipokufahamu ni kama ulibadilisha, ni kama umebadilisha style kidogo. Mbele ulikuwa unatoa makavu live kabisa, lakini tukifuatilia siku hizi ni kama kidogo ukiangalia wakati sisi tunakufahamu na umevaa yale makanzu ile majo la ulikuwa unatoa makavu live kabisa, lakini siku hizi ni kama watu wanakushambulia mpaka ukaamua upunguze kidogo au
Hapana, unaenda Roho wa Mungu anakuonyesha uko mazingira gani.
okay,
Hata Biblia inaposema mahali fulani watu wasifanye hivi, lazima ufuatilie historia, ni mazingira yapi na watu aina gani.
mazingira, watu wa aina gani?
Usivae kanzu mbili, Biblia imesema msichukue kanzu mbili. Ukija huku kwenye baridi huku hayo utakufa. Ni mazingira gani unaenda? Ukisimama pale mbele unajua hawa ni wakutia moyo, hawa ni wakubembeleza, unaona? Kwa injili hiyo hiyo hawa ni wakukemea.
Sawa kabisa.
Sio kila wakati una moto tu, moto fire wa kuunguza tu, hapana.
Okay.
Una wakati wa kuwaingiza watu kwenye friji wapate baridi huyo.
Safi sana.
Kwa hiyo Biblia iliandika kufuatana na mazingira, hata mahubiri kufuatana na mazingira.
Mazingira.
Mnaenda unamuona mchungaji alivyo na watu wake alionao. Mungu anakuonyesha huduma iliyopo ikoje hapa, unaiona kabisa hawa watu naenda nao kwa namna gani.
Namna hiyo.
Hata watoto wote huwezi kuzungumza nao kwa lugha moja.
Okay.
Kuna wengine unakemea kwa nguvu, wengine taratibu. Hata utawala duniani unafanana na watawaliwa. Uganda miaka hiyo mvurugu anapelekwa Idi Amin. Mkitulia anapelekwa kiongozi aliyetulia huyo. Utawala unafanana na watawaliwa. Hata nyumbani kwenye familia. Wakitulia familia, mke na mume, au wakitulia watoto na baba anatulia. Wakiwa wanavurugu baba anapanda. Kwa hiyo mazingira yananifanya nihubiri injili ya aina gani.
Hiyo inaeleweka kabisa. Tunashukuru sana nyinyi ambao mnafuatilia No Parking TV, toka katika kipindi na mchungaji Rich Billionaire kutoka Tanzania amefika hapa Marekani. Mtamkuta kwenye state mbalimbali kwa ajili ya kuweza sio siasa bali kuweza kuitangaza Injili. Trip hii iko hapa Las Vegas, Nevada. Pastor, tumekujua enzi za uzeeni na tukakupenda zaidi. Huko ujanani huko kiliumana, ulikuwa wapi? Mbona tumekuja kukuona siku zimepita na watu wanakufurahia sana. Lakini huko nyuma ulikuwa unashughulika na mambo gani? Ulikuwa umeanza uchungaji siku hizi au huko nyuma ulikuwa unashughulika na mambo gani?
Nimefanya kazi ya kanisa miaka 30.
Miaka 30.
Kwenye kanisa la ajira niliajiriwa miaka 30. Ukiwa chini ya mwajiri huwezi kuwa na nafasi ya kufanya mambo yako ya kwako mwenyewe.
Okay.
Lazima utii, uwe na discipline kwa ajili ya mwajiri wako, uwe na nidhamu kwa ajili ya mwajiri.
Okay.
Nilipoondoka sasa, na mimi kazi yangu, huduma yangu ni watu. Hata kama mtu hakunilipa kitu, nikipata watu kwangu ni faida kubwa ujue. Sadaka ya kwanza ni wale watu wanaokuja kanisani.
Okay.
Wasingekuja usingepata sadaka huyu. Wale ni mali sana. Sisi tunachukiana, ukimwona mtu kushoto na kulia unamchukia. Kumbe huyo Mungu amemleta we upige hatua ya safari ya maisha.
Okay.
Nimekuona wewe, nimeona Fisto, huyo Gasto yeye Mungu amemtumia mimi nipige hatua kwenye safari yangu ya maisha.
Okay.
Hakuja hivi hivi kwa bahati mbaya.
Okay.
Sasa nilipomaliza kanisani, nilipostaafu, nikasema sasa narudi wapi? Nikarudi kwenye media ili niwafikie watu vile vile.
Ndio. Watu sasa. Okay.
Siwezi kufanya kazi nyingine miaka 30. Ukishaingia kwa kanisani huwezi kufanya kazi nyingine tena. Siwezi tena kwenda kuuza maembe,